Makao makuu ya shirikisho la soka nchini Tanzania TFF, hali ilikuwa tulivu kabisa, huku ulinzi ukiwa umeimarishwa kwa kiasi kikubwa kutokana na lile lililokuwa likiendelea kwa kiasi kikubwa, mchakato mzima wa kufahamu je, ni nani halali wa kuweza kuendelea kumiliki ama pia kuwa na uhalali wa kumiliki Bernard Morrison baina ya Young Africans, lakini nani mwenye haki pia pande zote hizi. Ujue kesi hapa sio Simba na Yanga, ni Bernard Morrison pamoja na Young Africans, wakati yeye akidai kwamba hana mkataba na Young Africans, Young Africans wanadai ana mkataba nao wa miaka miwili. Sasa TFF wanataka kudhibitisha kuhusiana na hayo ambayo yanaweza kuendelea, kanuni mbalimbali zinaweza kutumika ama ruling tofauti tofauti, jinsi na namna ambavyo mambo yanaweza kwenda. Inaelezwa kuwa Bernard Morrison, kiungo wa Young Africans, huko kwenye ama alikuwa kwenye kikao hicho pia cha TFF kuhusu swala la mkataba wake wa muda. Pia wapo ama walikuwepo viongozi wa Simba na Young Africans. Ulinzi uliowekwa makao makuu ya TFF sio mchezo hata kidogo. Lipita ndinga ya polisi ikiwa imebeba polisi na kuingia ndani, kisha mara baada ya muda ilitoka getini, wakaweka ulinzi ambao haujawahi kuwepo siku hizi za hivi karibuni ndani ya TFF. Getini ama katika geti hilo polisi mmoja, kamanda wa kazi ambaye pia kabla hajapita getini ama hujapita getini na kuhoji unakwenda kwa nani? Je, una appointment na huyo mtu o mwandishi wa habari au nini? Hauruhusiwi kuweza kuingia. Hiyo ndo ripoti rasmi iliyokuwa ikichukua nafasi, lakini shauri limekamilika ama masikilizano yameweza kukamilika, na mwisho wa siku kinachosubiriwa ni kile ambacho kitakuwa sehemu ya mustakabali wa maamuzi yatakayochukuliwa kwa pamoja kuweza kujua nani mwenye haki, nani ambaye anastahili kuweza kuwa na haki juu ya hili ambalo linaendelea. Kwa kiasi kikubwa nilikuwa kimya kidogo kuweza pia kukupa taarifa mbalimbali, lakini pia kukujalia kuhusiana na yale yaliyokuwa yanaendelea huko ndani. Lakini nikutaka kuweza kupata mawili matatu pia kutoka kwa watu tofauti tofauti, wachambuzi mbalimbali. Kimsingi kesi imeisha, hamna tena majadiliano yanayoendelea, pande zote zimesikilizwa na ushahidi pia umewekwa mezani, lakini ni wajibu pia mwenyekiti wa kamati kuandaa ruling yake kulingana na ushahidi wa pande zote. Ruling ya kamati lazima ipelekwe kwa viongozi na wao pia watipitie kuweza kujiridhisha maamuzi yatakayotoka, kisha watatangaza hii leo. Kwa kiasi kikubwa, kiukweli ni kwamba mabishano ambayo yalipamba ama yalipambwa pia na hoja na sheria, ushahidi ulifaana sana kwa mujibu wa wajumbe, lakini kila mtu pia alishusha nondo zake, kila mtu alitema madini. Lakini hayo na mengine ambayo yatakuwa na nafasi, nadhani ataweza kupata mwafaka mzima kutoka kwa TFF. Watatoa tamko la kamati husika kuweza kuweka bayana pia. Kiufupi, wajumbe wameamua pia kuwa mabubu kwa sababu hakuna chochote kilichoenea. Yote yaliyokuwa yanazungumzwa awali ni kama chembe chembe tu ya kila mtu kuweza kufikiria kuzungumza kipi ama nini, lakini hakuna taarifa kutoka ndani ya kamati ambayo imevuja mpaka hivi sasa. Bado wako safe na taarifa waliojadili nadhani itaendelea kubaki safe kutokana na hali halisi ya kile kinachoendelea kuchukua na nafasi. Nimeangalia taarifa ya Haji kwa kiasi kikubwa. Kuna clip video ilisambaa akionekana Anton Nugaz akiweza kuzungumza na wana Yanga, lakini kama kuwatia moyo ama kuonesha kwamba swala hili kwao limekwisha. Haji akaiposti video na kuandika, hii taarabu inayoendelea huko Utopoloni, kwa nini viongozi wa uto wanapenda kuwafanya mazuzu watu wao? Wanasimba ni waarifu, kamati bado imeweza kukamilisha swala hili na haijatoa maamuzi yoyote, lakini hao mazuzu walikuwa na zuzu mwenzao wanacheza baikoko tu. Nimemaliza hivyo, sikuwa na ziada ya kuweza kusema juu ya hicho, lakini ukweli ni kwamba tunasubiri maamuzi kutoka kwenye kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji ambayo imeweza kuwasikiliza pande zote ambazo zilikuwa na malalamiko. Baada ya hapo ruling na baadhi ya maamuzi yatakayotoka yatakuwa ndiyo sahihi, kwa sababu watakuwa wamesikiliza na kuweza kuchukua mashauri ya pande zote na kufahamu nani aliyekuwa sahihi, nani hakuwa sahihi, na mwisho wa siku pia nadhani kitatoka na maamuzi ambayo yatafurahisha na yatakuwa na manufaa kwa soka la Tanzania, licha kwamba baadhi ya watu wanadai kulala kwa maamuzi hayo pia huenda kukawa kuna hujuma kadhaa wa kadha, licha kwamba hatuamini kama hayo yanaweza kujitokeza, lakini acha tuone kipi ambacho kitakuwa sehemu ya maamuzi haya yatakayochukuliwa. Sisi ni wadau wa habari, kazi yetu ni moja tu, kukutafutia habari, kukuletea habari, kukuchambulia, kukujuza uhalisia, kanuni pamoja na baadhi ya vifungu vitakavyotumika kuweza kuhukumu kesi hii, lakini pia kutoa maamuzi juu ya kesi hii. Mimi naitwa Kevin Novati, tembelea Instagram yangu pamoja na Twitter.
Mara baada ya hapo hakikisha kwamba una subscribe pia kupitia hapa Dream Online TV, utakuwa unapata update zote kutoka Tanzania. Nadhani pia kuna somo tumelipitia mara baada ya haya ili sakata kuweza kutukumba kama shirikisho la soka kwa maana kwamba taifa, lakini pia ninaona somo jingine kubwa ambalo linaendelea kufanyika, movement kadhaa ambazo zinafanyika, wachezaji kutoka huku kwenda kule. Nadhani pia tunaona baadhi ya mambo ambayo yalikuwa yakifanyika kwa wenzetu na sasa hivi yanathibitishwa kufanyika hapa nyumbani Tanzania. Tunayapata live tu, wajumbe wanafanya kazi zao na baadhi ya waratibu pia wanaendelea kuchukua nafasi zao. Popote pale ulipo, kuwa wa kwanza kuzipata taarifa hizi, lakini pia mwalike mwenzako ambaye hajui ni wapi pa kupata taarifa hizi mbalimbali zenye uhakika, uchambuzi pamoja na maelezo kwa undani kuhusiana na habari za kimichezo za hapa nyumbani Tanzania. Nikwambie assalamu alaikum.